Sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa katika kila zama tuna wanachuoni wakubwa. Katika zama hizi, katika miongoni mwa ulama wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa ni al-Imam Sheikh al-Islam Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala, ambaye alikuwa ni mufti wa al-Mamlaka al-Arabia as-Saudiyya. Shafariki, lakini huyu ni mwanachuoni mkubwa. Athari yake ni kubwa katika ulimwengu. Amesomesha wanawazuoni wengi, mtaalamu katika mambo ya dini, na wanawazuoni wamempasisha kuwa huyu ni mwanawachuoni tena mwenye akida iliyosalimika. Kwa sababu utakumjua mwanachuoni, wasikilize wanawazuoni wanasemaje, sio wajinga. Wanawazuoni wanasema nini kuhusu huyu, sio wajinga. Mwanachuoni hapitishwi na wajinga, kwamba wajinga wengi milioni 5, wajinga milioni 5 wameafikiana kwamba huyu ni mwanachuoni. Haizingatiwi Kiislamu, haizingatiwi, ni kama vile hakuna yani. Mmenielewa? Wamekusanyika wajinga milioni 5, milioni 50, milioni 60, wameamua kumpa ushekhe mtu fulani. Hawazingatiwi wao wala huyo shekhe wao. Wanaozingatiwa kwamba huyu ni alim ni wanawazuoni waseme huyu ni alim. Kwa hiyo ukitaka kumjua Ibn Baz, soma maelezo wanawazuoni wanasemaje. Yeye ni mwanachuoni. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Na uzuri kwamba hawa ni wanawazuoni wamefariki si muda mrefu, matukio mengi yaliyotokea katika huu ulimwengu wameishi, wameyaona, wameyazungumzia. Kwa hiyo hata ile itakayotokea baada ya hapo pia nayo tutayalinganisha na yale. Wameishi kwenye karne hizi. Labda unaweza kusema kina Imam Shafi'i, kina Imam Ahmad, kina Imam Malik rahmatullahi alayhi, wao wamekufa zamani. Haya mambo ya sasa hawajayaona. Sisi tutazungumza wakati wa sasa. Huu wakati utokea mambo ya maandamano, mambo ya vitu gani, mambo ya vitu gani, hawa hawakuyadiriki. Sisi tutazungumza hawa waliodiriki ni wanawazuoni hao, kina Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa katika zama hizi. Asili yake huyu bwana ni mzungu wa Albania. Albania ni nchi iko Ulaya Mashariki. Alizaliwa kule, babake alikuwa ni shekhe, mwanachuoni mkubwa. Ulipoingia ukomunisti katika nchi zile, baba yake akakimbia kule na familia yake. Akatoka nchi za Ulaya akaja Damascus, Syria. Akakaa pale, mtoto wake akakulia pale, akasoma pale kwa wanawazuoni akiwemo babake. Kwa ni mzungu. Sema, mzungu tu bwana, kuharibu dini. Wazungu wako wengi katika dini humu, wanawazuoni wakubwa. Katika wanawachuoni wa Kishafi mzungu Abu al-Abbas Shihabuddin Ibn an-Naqib, mwenye kitabu cha Umdatu Salik wa Uddatu an-Nas, kitabu maarufu katika madhhabi ya Shafi. Tukisomesha hapa sisi. Kitabu muhimu kabisa cha sheria ya Kiislamu. Haya tuliyotaja yote yametajwa kwenye kitabu chake. Miongoni mwa vitabu vinavyosomeshwa katika maahadi yetu hii ni kitabu cha Ibn an-Naqib Shihabuddin Ar-Rumi, mzungu. Ukisikia Rumi, mzungu. Kwa kuwa mzungu, kuwa Mturuki, kuwa Muhindi, hii haimaanishi kwamba wewe sio Muislamu. Uislamu ulifika kule, ulifika Cyprus mapema kabisa katika zama za kina Muawiya bin Abi Sufyan. Ndiye aliyepeleka manuari ya Kiislamu ikaingia Cyprus, ikaenda Vienna, Namsa. Uislamu ukazichukua nchi zile mapema kabisa, mpaka ilipokuja dola ya Ottoman, ad-Dawla al-Uthmaniyya, ikazichukua nchi zote zile zikawa ziko chini ya utawala wa Kiislamu. Pametoka wanawazuoni wengi wazungu. Hata huko Spain tunaposema kwa Andalus, wanawachuoni wengi wametoka katika karne nyingi wa kizungu, wameandika kwenye fani mbalimbali za Kiislamu, tafsiri za Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa Waislamu. Hivyo hivyo katika Amazigh, Misri na nchi nyingine, Wahindi walikuwepo wanawazuoni wakubwa wakubwa. Mwanachuoni mwenye kitabu Fathul Muin Al-Milibari, Muhindi. Sasa usimtuhumu mtu, kwanza yule mzungu tu, na wewe Mwafrika tu, alafu mbantu wahid, kwa hiyo ndio sio Muislamu bwana. Hii haimaanishi sisi tumeshavunja misingi ya ukabila na umiji na vitu kama hivi havipo kwetu. Tunaangalia dini ya mtu. La fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabi. Hakuna ubora huo kwamba Mwajemi asiyekuwa Mwarabu ni mbora kuliko Mwarabu au Mwarabu ni mbora kuliko Mwajemi. Hakuna kitu hicho. Mwenye fikra hizo ni mtumwa, mtumwa wa mawazo na fikra.
Hizbi mutaassib, hana mwelekeo mtu huyo. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni mkubwa katika wachuoni wa zama hizi na ameacha athari kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Pamoja na kwamba masufi, mahizbi na watu mbalimbali wanamtukana sana, lakini hiyo haijalishi kwamba yeye si mwanachuoni. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni katika wanazuoni wetu wakubwa, ameacha athari kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu kwa uandishi wake na usomeshaji wake wa ilmu na tazkia nyingi za wanawazuoni kumpasisha kwamba ni mwanawazuoni. Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i Al-Yamani, Sheikh Muqbil katika wanawazuoni wa Yemen, wanawazuoni wakubwa katika ulimwengu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Amesoma Makka, amesoma Madina, amerudi kwao, amefanya kazi kubwa sana rahmatullahi ta'ala alayhi. Wanawazuoni mwingine Sheikh Muhammad bin Ali Al-Jami, Muethiopia huyo asili yake, katika wanawazuoni maulama wakubwa, amesomesha katika chuo kikuu cha Madina, amesomesha katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawazuoni wanamtambua kwa ilmu yake, kina Ibn Baz na wengine wamtaja kama ni katika wanawazuoni. Wako wengi. Kuna Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah ta'ala, kwa muda mrefu, miaka mingi amesomesha katika chuo kikuu cha Madina, amesomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muqbil tumepata bahati sisi, Allah amejalia tumesoma kwake kwa kipindi fulani. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi tumekaa chini yake kusoma kwa kipindi fulani. Katika wanawazuoni amesomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingi, mpaka amekuwa mtu mzima kiasi ambacho sasa basi kaacha kusomesha, amesimama tu, yuko nyumbani kwake, anakuja msikitini kuswali na kurudi. Yuko Madina. Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, ameandika, amesomesha kwa muda mrefu, akahamia Maka, akarudi tena Madina. Wanawazuoni wanamtaja na kumuelezea kwa kheri na kumsifu kuwa ni mwanawachuoni. Na wengineo kina Sheikh Saleh Al-Fauzani ambaye sasa ndiyo mufti mkuu wa Saudi Arabia, katika vitabu bora alivyoviandika, andika vitabu vingi, lakini kitabu chake bora kabisa kilichokiandika kinachoonyesha upeo mkubwa wa maarifa yake ni kitabu ambacho sisi tulikisoma Jamii Islamia kama kitabu cha kimtaala pale, kitabu cha kusomeshea, kitabu cha faraidh chaitwa At-Tahqiqat al-Mardiyya. Kitabu kimeandikwa katika ufundi mkubwa na mahesabu ya hali ya juu kabisa, mfumo wa hisabu mzuri kabisa. Ukiandika yeye kilikuwa kisomeshwa Jamii Islamia katika wakati wetu, Sheikh Saleh Al-Fauzan. Sasa sio ukaona watu kachaguliwa ukawa mufti ukaona kapewa tu kwa ujamaa. Watu wamesoma, wameandika, wamesomesha. Allah warehemu wote waliokufa na awasamehe na awafutie makosa yao na awahifadhi walio hai. Wanawazuoni wako wengi, niwatajia tu kwa mfano. Kwa hiyo yanapotokea matukio kama hayo, ni vizuri watu wakarudi kwa wanawazuoni, wakaangalia fatawa zao zinasemaje, wanaeleza nini. Watu wengi watakuja sasa, kule Gaza imekuwaje? Mbona sasa wanawachuoni hatujawasikia? Hujafuatilia tu, wewe una sehemu zako za kufuatilia, huwezi kujua, una vyanzo vyako vya habari. Sasa muda haututoshi, lakini kuna ujinga mwingi sana katika mujtamaa wetu sisi kwa sababu ya kutokujua maelekezo, kutowajua wanawazuoni wetu na kutokujua maelekezo yao wanaelekeza nini. Siku moja mimi niliwahi kuzungumza wakati vita ile imeanza Gaza. Allah wafariji ndugu zetu Waislamu waliohudhurika na mtihani ule, mtihani mzito sana. Ukiisoma historia, jambo hili si la kwanza wala si kubwa kama hayo yaliyopita katika historia. Kuna mambo mazito yaliyopita katika umma wa Kiislamu zaidi ya haya tunayoyaona sasa hivi. Mpaka kuna mwanachuoni mmoja wa kihistoria wa Kiislamu anaitwa Ibn al-Athir, katika mjaladi wake wa 9, volume namba 9, alipokuwa 9 au 10, nasahau sasa, lakini nimesoma muda mrefu, alipokuwa akielezea mashambulizi ya wanaoitwa wa Mongolia, Tatars wa Mongolia, walipokuja kutoka huko Mongolia Kuja katika nchi za Kiislamu wakaingia katika mji wa Baghdad na miji mingine. Tukio lile al-Imam Ibn al-Athir asema, nimefikiria, nimetafakari mara nyingi sana kulielezea tukio hili. Kwa hakika hili jambo halijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Kwa hiyo nataka kuandika, lakini nafsi yangu nasikia huzuni sana kwa mambo yaliyowasibu Waislamu. Sheikh, Waislamu waliuawa kwa kiwango cha kutisha mno, haijawahi kutokea. Allah subhanahu wa ta'ala akatia hofu katika nafsi za Waislamu. Anaweza kuja askari mmoja wa Kimongolia akawakuta kundi kama hili la Waislamu, akaua mmoja baada ya mwingine, akamuua huyo, akamuua, alafu akaondoka, asiguswe hata na mtu mmoja. Watu wote kimya, wamepata baridi. Kuna tukio moja nilisoma, yuko mzee mmoja, binti yake au mke wake alitaka kubakwa na mmoja katika askari wa Kimongolia, alaihim la'inullah. Mbele za Waislamu, makundi ya Waislamu wako pale, kaja mtu mmoja tu, yule mzee ana miaka kama 70, akasema mimi sikubali bwana, humbaki. Akapiga akauliwa pale. Waislamu wako hivyo, wakaangalia hivi, hofu imewapata, imeingia katika nyoyo zao, washindwa hata kunyanyua mkono. Usi mtu mmoja tu tumnyonge huyu, kila mmoja achukue kiungo chake. Lakini walishindwa hata kuthubutu kumwambia acha. Haya yana maelezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakifika katika hali fulani wanapatwa na hali hii, lakini hiyo hali yatokana na sisi Waislamu wenyewe, si mtu mwingine. Ukisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona hali hii itajikariri, itawatokea Waislamu watakapokuwa wamefikwa na hali fulani. Wala yanzi'anna Allahu fi qulubi aduwikum almahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi sudurikum alwahn. Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hofu ya kuogopa nyinyi, ataondosha hofu katika nyoyo za maadui zenu ya kuogopa nyinyi. Mtakuwa hawaogopi, watafanya wanavyotaka, na nyinyi mtapewa maradhi ya wahn, sababu imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hii hali ilitokea, nataka kuwarudisha nyuma kidogo. Hivi sasa nchi za kikafiri za magharibi na mashariki zimekuwa na nguvu sana katika upande wa kijeshi, kwa silaha wana nguvu. Nchi nyingi za Kiislamu ni za dema dema sasa, na wao washawasoma Waislamu ule udhaifu wao. Kwa hiyo wanafanya wanachokitaka kwa Waislamu, na Waislamu hawezi kufanya kitu, tunabaki tunanyoshana vidole tu. Sasa nilieleza siku ile wakati wa mashambulizi ya Gaza yalipoanza, nikasema kitu cha kwanza kikubwa ambacho sisi tunatakiwa tukifanye ni kumuomba dua sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwaombee wale ndugu zetu, kwa sababu nusru itoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nasru illa min indillah. Tayari tuko katika hali ya udhaifu, lakini kuna makundi yanasababisha hili kwa maksudi. Nikatoa mfano, kwa mfano mimi nilifuatilia nyuma kidogo, kuna baadhi ya watawala wa nchi za Kiarabu waliona ni vizuri tujishushe chini, tuingie kwenye mazungumzo ya usuluhishi na upatanishi na Wazayuni, pamoja na kwamba kila mara wanawashambulia Waislamu, wanawaua, wanavunja mikataba, lakini sasa hali ilivyo, tuingie nao tu mikataba ya amani, wakiongozwa na Saudi Arabia. Wakaingia katika mazungumzo, pakazungumzwa, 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 mpaka sasa ikawa baadhi ya vipengele vyatekelezeka. Watu kutoka Palestini, hasa bil khususi Gaza, wanasafiri kwenda kufanya kazi nchi ya Kizayuni huko, yani Israeli, wanakwenda wanarudi, milango imefunguliwa, watu wanakwenda na kurudi, na mazungumzo mengine yanaendelea. Sisi tunaona kwamba hiyo ni afadhali, hata kama ana malengo mabaya, ana nia mbaya, lakini amani yao na utulivu wao wale ndugu zetu ni afadhali. Ndio akhafu dararaini wasulhu khair. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia sulhu na Mayahudi mbalimbali na washirikina, aliingia nao mikataba, tena kwa mikataba kandamizi. Hakuna mkataba kandamizi kama wa sulhu ya Hudaibia, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliukubali kwa maslahi.
Sasa kuna baadhi ya makundi waliona kwamba hii suluhu ikipita ina maana ni heshima kwa nchi fulani na nchi fulani na nchi fulani. Itakuwaje sasa? Hakuna suluhu. Yakafanyika mashambulizi yale ya Oktoba 7 ilikuwa Oktoba 7 ilikuwa. Kweli Mayahudi waliuawa, kuna vitu viliathirika. Lakini hebu pimeni sasa maslahi ya kuuliwa wale Wayahudi waliouawa katika kipindi kile na siku ile na shambulizi lile na uharibifu uliofanywa na Mayahudi ndani ya Gaza. Gaza haiko, nchi yote imevunjwa. Watoto wangapi wamekufa kwa mashambulizi yale? Wanawake wangapi wamebakwa? Watu wangapi wamepata ulemavu? Mashambulizi ya kinyama zaidi ya genocide, zaidi zaidi. Na ulimwengu watazama, waona, waunga mkono, Waislamu wapige kelele tu. Lakini sulhu au vita vipi ilikuwa na nafuu, ilikuwa na kheri? Nikasema mimi haya mauaji yanayofanyika na uharibifu unaofanyika, matokeo yake itakuwa ni sulhu. Lakini sulhu wakati tushauawa, sulhu miji ishaharibika. Kwa nini isingekuwa kabla? Yuko mmoja katika wanaharakati, si shekhe, mwanaharakati wa kisufi mshia, sufi mshia, akanijibu, nyinyi mmetumwa na Mayahudi, mashehe waliotumwa na Mayahudi. Asiyazungumza maneno hayana mwelekeo wote, lakini ili mradi tu kwamba naye kasema. Kaona huyu mtu mzima mpuuzi, nimwache. Sasa imekuja yale yale kwamba suluhu. Suluhu. Baada ya kuwa nyumba yako imevunjwa, hakuna kukulipa. Hospitali zimevunjwa, watu wameuawa. Hao wanaotaka kupigana wamejificha chini ya mapango, wengine wamejificha Qatar. Sasa mapigana vipi? Nyinyi mmejificha, wanauliwa ni watoto na wanawake. Waliopata njaa ni watoto na wanawake, nyinyi mmejificha chini ya mapango. Tokeni mkapigane. Suluhu mmetokea na makoti yenu na masuti. Watu washakufa. Hii si sawa. Alafu mtaka watu nchi za Kiarabu saidieni. Wao pia wana akili. Walijua ni mtego, umetegwa ule. Kasifiwa Mwirani kwa jitihada alizozifanya kwamba kwa sababu aliuliwa fulani na wao wakalipiza, lakini ile Gaza yote yapigwa, hakuna mtu analipiza. Akiguswa yeye alipiza, alirusha makombora 300 100 ngapi, umetulia. Gaza yaisha, lakini wewe umeguswa mitambo yako tayari umerusha makombora. Mambo ya kufikirisha sana. Kumbe nguvu zipo, kwa nini wasipambane kutoka mwanzo mpaka mwisho? Hawa Waarabu wote hao wanafiki hao wote, nyinyi Waislamu, hapiganeni nao sasa. Mbona mpaka uguswe wewe sasa? Ndugu yako apigwa auliwa, uko kimya umtazama, wewe utoa matamko tu. Umepigwa kidogo hivi wewe waanza kupigana wewe, warudishia, alafu watulie, waangalia auliwa ndugu yako mwingine. Uislamu wa vipi huo? Jihadi ya vipi hiyo? Lakini sisi kazi yetu ni kushabikia. Sasa nasema tusishabikie, sisi tuombeni dua, ndio uwezo wetu. Au wewe una uwezo mwingine wa kufanya? Mbona huja uonyesha uwezo huo? Mngesoma Al-Badiri, Ahli al-Badr, ukawasomea Mayahudi wakafa wote, wakaharisha kweli kweli. Au mpaka uibiwe wewe? Mpaka uibiwe ndio sasa mimi nitawasomea Ahli al-Badr. Sasa Ahli al-Badr mpaka uibiwe wewe bwana, uibiwe koti lako ndio usome Ahli al-Badr bwana. Tumekuwa madhaifu, alafu tumekuwa watu wa hadaa na udanganyifu. Tusiwe namna hiyo. Tujue tunapita kwenye kipindi gani, kwenye hali gani. Tutakiwa tuseme nini, tufanye nini. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tutie nguvu katika dini yetu. Lakini udhaifu tunaujenga kutoka kwenye nafsi zetu. Lazima turudi kwenye Uislamu sahihi, tuwatambue maulama wetu, turudi kwao. Na wao sio maasumun, wanaweza kusema jambo wakapata wakakosea, ndivyo ilivyo kawaida ya mwanadamu. Lakini alim mujtahid akitoa fatwa akapatia, anapata ujira mara mbili, akikosea anapata ujira mara moja. Wewe ukipata au ukikosea, ukitoa hukumu katika sheria wapata dhambi. Yani mtu mjinga, angalia Uislamu unavyoelewa, mtu mjinga akizungumza kwa rai yake, hata kama akapatia, apata dhambi. Mwanawachuoni akizungumza katika dini ya Allah Akafanya ijtihadi, akatoa juhudi yake, akatafakari, akachimbua masala, akayafanya utafiti, akipatia anapata ujira mara mbili. Kama atakosea atapata ujira mara moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjinga apata dhambi. Hilo takiwa wewe ulijue. Na yote yanayotusibu ni kwa sababu ya nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hata yabadilisha mambo yaliyoko kwa watu mpaka wao wabadilike. Kwa matatizo yote yanayojitokeza ulimwenguni sababu ni sisi. Makafiri wapata kiburi, sababu ni sisi. Wana nguvu juu yetu, sababu ni sisi. Sisi wenyewe. Kwa lazima turekebishe tulipokosea. Allahu musta'an. Hii mada ni pana sana jamani, kwa sababu ningegeuka upande wa pili nikawajeruhi kidogo wengine ambao si wanawazuoni au hawako katika njia ya sawa sawa, na hiyo pia ni katika manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini mlango huo nikiufungua ni mlango mwingine mpana sana, wakati wake hauwezi kubebwa, maudhui hawezi kubebwa na wakati huu. Tutosheke na hata haya maswali pia sidhani kama nitapata muda wa kuyajibu. Naangalia maswali mepesi ambayo yanaweza kujibika kwa ufupi. Kama yapo nitayajibu, kama ambayo hayapo ila kwa maelezo marefu nitayaacha, hata kama ni maswali mazuri. Nasema ile swali moja tu. Miongoni mwa shubha wanazotumia watu wa batil dhidi ya dawa hii ni kusema kuwa hatuwezi kuufuata Uislamu kama walivyofuata masahaba, Allah waridhie, kwa sababu ya utofauti mkubwa kati ya mambo ya kijamii kama uchumi, science, biashara na mambo mengine. Ni yapi maneno yenu katika kuirudi shubha hii? Barakallahu fikum. Kwamba sisi tuambiwe tufuate manhaji ya salaf, lakini tutaifuata vipi manhaji ya salaf wakati kuna utofauti? Swali linakuja hivi, utofauti wa wakati na maendeleo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kisayansi na nyanja nyingine. Je, maendeleo haya yatageuza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu ya arshi? Kwamba sasa imefika wakati sasa hapa atakuwa hayuko kwenye kitu kingine, kahama pale, kwa sababu kuna mabadiliko katika ardhi hii ya mambo mbalimbali na maendeleo. Kwa hiyo itikadi ile haiwezi kuwa tena itikadi sahihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana kwa macho kwa akhira, waumini watamuona. Kwa sababu science imepiga hatua sana, kwa hili jambo sasa hivi haliko tena. Hizi ni akili chafu. Haya maendeleo hayawezi kubatilisha suala la imani. Misingi ya imani itabaki vile vile, hata kama wakati na zama zitabadilika, hata kama watu watabadilika, misingi ya imani ni ile ile. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ibada. Na sisi tumeambiwa tuwafuate as-salafu salih katika mambo ya imani na itikadi. Je, haya yanabadilika kwa sababu wakati umebadilika? Jawabu, hapana. Mambo yako vile vile. Basi takia tuamini kama walivyoamini wale. Tumeelewana? Tuje katika ibada. Sisi tumewekewa ibada maalum. Kuna ibada zinazohitajia tahara kama wudhu, kama vile sala, na kuna ibada nyingine zinahitaji mambo mengine. Je, kwa sababu ya science au kwa sababu ya maendeleo ya kiuchumi itafaa kuswali bila ya udhu? Je, kwa sababu maendeleo hayo tuswali tunavyotaka sisi, tuelekee kwingine kusikokuwa kibla kwa sababu ya maendeleo tu? Jawabu, hapana. Swala ni ile ile na utaratibu ni ule ule na tutaufuata mfumo ule ule. Hakuna kitakachobadilika, hata kama wakati umebadilika, siku zimebadilika, uchumi umebadilika, kwamba wale walikuwa wakiswali mtu ana nguo yake moja ndio hiyo hiyo, wengine wana nguo za ngozi ya kondoo, sisi tuna nguo nyingi tu, sawa. Wanaswali katika misikiti imejengwa kwa magogo ya mitende, imezikwa na makuti ya mitende, mvua ikinyesha yawapata.
Joto, jua likiwaka, wao wanaathirika na ukali wa jua. Dini itabaki vile vile, ibada itabaki vile vile, haitabadilika kwa sababu sasa maendeleo. Kwamba sasa kuna maendeleo, sasa tuswalini na vinanda msikitini. Sawa, maendeleo. Tuweka bluetooth hapa, hakuna imamu wala nini. Asoma sisi Allahu Akbar tunarukuu. Maendeleo ndio hivyo. Sio hivyo, tutaendelea vile vile, tutawafuata vile vile na utaratibu wao, na hakuna kitakachobadilika. Wanataka kutubadilishia dini ni masufi. Waleta vinanda, waleta mapiano katika mambo ya dini, katika sherehe zao wao, kwa sababu wanaiga wa Kristo. Lakini tutabaki katika mfumo ule ule na dini haitabadilika. Hivyo hivyo katika akhlaq, tabia njema haziwezi kubadilika eti kwa sababu wakati umebadilika. Bado itabaki kuwa mtu ana haya na aibu ni katika tabia njema, ukarimu ni katika tabia njema, upole kwa watu ni katika tabia njema, mshikamano katika mujtama na watu kuishi kijamii, sio kuishi kibepari, kuishi kijamaa, kwamba huyu jirani amsaidie jirani mwenzake, waweza kumuomba jirani yako kitu, ukaenda kwa ajili ya na hali, amepatwa na jambo ukamtembelea. Maisha yale yanaitwa maisha ya kijamaa, lakini ndio maisha ya Kiislamu, sio maisha ya kibepari kwamba wewe ingia mlango huu na ule mlango huu, hamjuani na ni majirani, mwapanda lifti moja, hakuna kusemeshana. Huo sio Uislamu. Eti maendeleo yamekuwa makubwa, kila mmoja ajue mambo yake. Huo ni uchoyo, ukafiri. Tabia za kimagharibi za kichoyo, wachoyo kweli kweli, kwamba mkono nyumbani kwake basi utapewa gazeti usome, maadamu kuja na taarifa upewe kule. Ule ni uchoyo na ndio asili ya ukafiri. Sasa mbona umekuja hujatoa taarifa? Ni mgeni. Kuna bwana mmoja alikuwa elezea kisa, asema kuna bedui mmoja alikwenda jangwani, alikuwa anatembea, akafika mahali usiku umeingia, akaenda kwenye hema pale. Alipoingia kwenye lile hema akamkuta mwanamke, mama mmoja pale. Nani? Mimi mgeni. Karibu. Nataka chakula. Yule mama akamtengea chakula akampa, akala. Mume wake alipokuja, huyu nani? Huyu mgeni. Sisi hatuna nafasi ya wageni. Ondoa. Akamfukuza yule. Yule bwana akaondoka. Visa tu, wallahu aalam kusihi kwake. Nataja tu kama mazungumzo. Akaenda kwenye sehemu nyingine mbele huko, akaenda kwenye hema jingine, siku nyingine akaingia wenyewe hapa, mimi mgeni, nataka chakula. Yule mwanamke pale akamkatalia, hakuna chakula hapa, hakuna. Akagomba sana yule mwanamke. Mara mume wake akaingia, vipi? Hakuna huyu. Akamwambia ampe chakula. Akapewa chakula, akala. Alipomaliza akasema mimi nimekuta jambo la ajabu sana. Kule mwanamke kanipa chakula, mwanamume kanifukuza. Hapa mwanamke anifukuza, mume anipa chakula. Akamwelezea bwana, akamwambia yule uliyemkuta kule, yule mwanamke aliyekupa chakula yule ni dada yangu. Na huyu ulimuona hapa, huyu mwanamke yule ndo kaka yake. Kaka yule, tabia zao choyo. Wewe huwa mara nyingi watu wafanana katika maadili yao. Mnifahamu? Sasa hawa wazungu makafiri, sizungumzi wazungu Waislamu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzungu, nilikuwa nikisoma naye darasa moja kule Jamia Islamia Madina. Ikifika wakati wa break hivi tunakwenda mahali kwenye mkahawa na gari yake, tunakula, tunywa chai, tuzungumza, time ikifika turudi zetu. Siku moja akaniambia hivi, sisi tulipokuwa wa makafiri kule kwetu huwezi kuona kitu kama hiki. Yaani mimi nikuchukue na gari yangu, afu nikija hapa tunywe chai afu nikulipie. Haiwezekani hata siku moja. Lakini anasema wallahi Uislamu ni neema kubwa kabisa. Kwa siku hana na nalipa mimi. Mimi sina nalipa yeye. Au siku nyingine anaanza kama acha nalipa mimi. Lakini anasema hii kwetu, yeye ni mzungu hasa, kwetu hii kitu hamna. Wala usije ukathubutu kwenda nyumbani kwa mtu. Wanaoishi nchi hizo wanajua hayo mambo. Kwa hiyo nataka kurudi kwamba tabia njema haziwezi kubadilika kwa sababu ya maendeleo. Zitabaki kuwa ni tabia njema na tabia mbaya zitabaki kuwa ni tabia mbaya vile vile. Hata hukumu za kiutawala, mtawala awe mdhalim au awe muadilifu, hata kama kuna maendeleo ya kiasi gani, hukumu zitabaki zile zile. Mtawala au Muislamu au awe kafiri, hukumu zitabaki vile vile, hazitabadilika. Tumeelewana? Hali ya hofu, hali ya amani, Shida na dhiki, faraja, hali iko vile vile, kwa maana kwamba sasa hivi kuna maendeleo. Kwa hiyo tukifanya shughuli zetu na harusi zetu, ruhusa sasa sisi tucheze ngoma, tule nguruwe, tunywe bia. Sio jua watu wameendelea sasa, lete bia, yale mambo ya zamani ya wazee kwamba tukae. Uislamu hauwezi kupitwa na wakati. Uislamu ni dini salihun likulli zamanin wa makani. Kama ndio hivyo, basi sisi ni wajibu juu yetu kushikamana na yale walioshikamana na wenzetu katika jambo la dini. Sasa kwenye matumizi ya vitu vya kilimwengu, sasa hayo ndio mambo mengine. Sasa hayafungamani chochote na nguzo za imani wala nguzo za Uislamu wala masa hukumu za ibada wala katika akhlaq wala chochote. Kwamba sasa wao walikuwa hawana simu, sasa ndio nini? Haya, kweli walikuwa hawana simu, ndio nini? Sasa imeharibika kitu gani sasa? Utapewa hukumu yake. Je, simu kuitumia hivi yafaa au haifai? Jambo hii yafaa, hivi haifai. Ah, wao walikuwa hawana Instagram. Sasa wewe unayo, ndio nini sasa? Itabaki vile vile. Vya haramu vitakuwa vya haramu na vya halali vitakuwa ni halali. Hivyo hivyo. Mmenielewa? Si mnaelewa mnachokisema? Uongo utabaki kuwa ni uongo hivyo hivyo. Hata kama waandika kwenye Facebook ni uongo tu. Haitabadilika kuwa ni ukweli eti kwa sababu wale walikuwa hawana Facebook, kwa Facebook lazima useme uongo. Haibadilishi kitu. Kwa hiyo matokeo hili mlielewe. Kadhalika kueneza mambo ya uzushi na kuwazulia watu uongo, dhambi zake zitabaki pale pale. Haijalishi kwamba wewe umeandika ukiwa wajulikana au hujulikani, bismi mustaar, majina feki au jina halisi, chochote utakachokifanya utahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo lazima ulijue. Kwa hiyo haya maendeleo yameturahisishia sisi mambo mengi, taarifa, kama tumetoa taarifa katika mambo ya semina, mmejisajili kwenye semina, ndio tutatumia katika njia sahihi. Sasa taarifa, mjaradi wa taarifa kufika. Naona ningeishia hapa kwa sababu ratiba nyingine zinatakiwa ziendelee na hatutakiwi kuwachosha sana. Kwa hiyo najua bado watu wataka maneno, lakini yatosheleza. Hikma ni kuishia hapa. Inshallah mimi nitarudi tena nadhani kwenye mada nyingine. Ikiwa leo imeanza mwishoni mwa wiki hii, leo si Jumamosi, kuna Jumapili. Sisi ndio mwanzo, sio weekend hii, ndio mwanzo wa wiki Kiislamu. Jumamosi siku ya kwanza, Jumapili siku ya pili, Jumatatu siku. Kwa nadhani tutarudi tena Alhamisi hapo kwenye muhadhara mwingine. Ndio hivyo insha Allah. Lakini katikati hapa watakuja mashekhe wengine, mtakuwa pamoja na nyinyi. Haya maswali yenu na yahifadhi. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.